Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Baada ya kumisi kwa muda mrefu sasa ni rasmi nyota Mapinduzi Balama Kipenseli tukamwona akirejea katika ubora wake ndani ya kikosi cha wana Jangwani. Taarifa zikieleza kwamba Mapinduzi Balama Dickson Job kamili gado kwa kazi Yanga. Mapinduzi Balama Dickson Job kamili gado kwa kazi Yanga. Basi karibu niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu awe mdau wa Sport Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, na moja kwa moja tuweze kudundadunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo kunako klabu ya Yanga Mapinduzi Balama, ambapo kwa upande wake alikuwa anaitumia jezi nambari 7 mgongoni na jezi hiyo imeweza kukabidhiwa kwa sajili mpya kabisa kunako kikosi hicho cha Yanga, Feston Abdul Razaki, huku Dickson Job kwa upande wake akichukua jezi ya mkongwe kunako kikosi cha Yanga. Hapo namzungumzia Kelvin Yondani, ambapo kwa sasa hivi beki huyo anakipiga kunako klabu ya Polisi Tanzania kutokea pale maeneo ya Kilimanjaro, wenyewe wakisema pale maeneo ya Motown au kipenda Moshi. Basi taarifa zinaeleza ya kwamba kaimu kocha mkuu wa Yanga Juma Mwambusi amesema kuwa maendeleo ya nyota wake ambao walikuwa wakisumbuliwa na majeraha ikiwa ni pamoja na Mapinduzi Balama, Dickson Job yamezidi kuimarika. Dickson Job alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja ambayo aliyapata kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ila kwa sasa amerejea kwenye ubora wake na kuanza mazoezi. Kumbuka Dickson Job aliweza kusajiliwa na klabu ya Yanga akitokea katika klabu ya Mtibwa Sugar, na ilikuwa ni katika dirisha dogo la usajili, na Yanga waliweza kusajili nyota watatu kunako kikosi hicho cha wana Jangwani, huku Balama alikuwa nje kwa muda mrefu akitibu majeraha ya kisigino aliyopata msimu wa 2019 2020 aliyopata kwenye mazoezi ya maandalizi ya mchezo wa Ligi Kuu Bara, ilikuwa ni dhidi ya Ndanda FC. Kumbuka msimu mpya, msimu 2020 2021, Mapinduzi Balama hajacheza mchezo hata mmoja ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tayari naye ameanza kupewa programu maalum ambayo itaweza kumrejesha uwanjani kuendelea na majukumu yake. Juma Mwambusi, kaimu kocha mkuu kunako klabu ya Yanga, ameweza kufunguka na kusema kwamba kila mchezaji anaonekana kuwa na furaha na taratibu wale ambao hawakuwa fiti wanarudi. Mapinduzi Balama amepewa programu maalum huku wachezaji wengine wakiwa wameanza mazoezi. Fiston naye kwa sasa anaendelea vizuri, ni jambo jema kwetu na tunaamini wale wengine ambao hawajawa kwenye ubora wataimarika. Yanga inaongoza Ligi Kuu Bara ikiwa na pointi 50 baada ya kucheza mechi 23, inafuatiwa na Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes, ipo nafasi ya pili ana pointi 46 baada ya kucheza michezo takribani 20 na wachezaji hawa wameweza kuanza mazoezi ikiwa na nyota wake ambao ni pamoja na Paul Godfrey, Yakube Sogni, Ramazani Kabwili pamoja na Kibwana Shomari. Balama Mapinduzi anakumbukwa kwa mkwaju wake aliweza kunyosha katika mchezo wa dabi kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Simba, mkwaju ambao uliacha watu mdomo wazi, bila kumsahau goalkeeper wa Simba Aishi Manula. Sasa tukisalia kunako klabu hiyo ya Yanga, aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Luke Mele, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka kumbukumbu yake ambayo ilikuwa ni dabi kati ya Yanga na Simba, na kocha huyo aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga msimu 2019 2020 amesema kuwa moja ya kitu ambacho anakikumbuka muda wote ni ushindi wake mbele ya Simba kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara uliochezwa uwanja wa Mkapa. Mchezo huo ulichezwa uwanja wa Mkapa Machi 8, 2020, na baada ya dakika 90 ubao ulisoma Yanga 1 Simba 0. Bao pekee ambalo Aliweza kushuhudia pia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli iliweza kupachikwa kimiani na Bernard Morrison na kuwafanya Simba wayeyushe pointi 3 kwa sasa. Baada ya Magufuli kutangulia mbele za haki Machi 17, 2021, Samia Suluhu ni rais wa Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa katiba, ambapo awali alikuwa ni makamu wa JPM. Leo Machi 30, Samia Suluhu ameweza kumchagua Philip Mpango awe makamu wa rais wa Tanzania, ambapo jina lake limeweza kupitishwa na wabunge kwa 100%. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Loke Mael ambaye kwa sasa yupo Ubelgiji amesema kuwa anakumbuka mchezo huo kwa namna ambavyo Magufuli aliweza kuhudhuria na timu yake ilishinda, jambo ambalo alifutiki kwake. Nikimnukuu alisema kwamba nakumbuka kwamba nilipokuwa nikifundisha Yanga niliwafunga Simba, niliweza kuwafunga Simba mbele ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa ni kiongozi shupavu na mpenda haki, kwa kuwa ametangulia mbele za haki, hakuna namna, na ninamwombea apumzike kwa amani. Ushindi wetu mbele yake ilikuwa ni furaha, hivyo bado itabaki kuwa alama kwangu pamoja na wachezaji ambao walianza siku hiyo, na kwenye maisha yangu ya kazi Tanzania, ule ni mchezo ambao nilipenda. Kiwango cha wachezaji wangu pia unabaki kwenye kumbukumbu yangu pamoja na wachezaji kiujumla. Nilishangaa namna ambavyo wachezaji waliweza kucheza kwa juhudi bila kuchoka. Kwa sasa Bernard Morrison ni mchezaji wa Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na tuweze kuhitimisha stori zetu kuna koruba za kimichezo kimataifa, ambapo Sergio Kun Aguero mshambuliaji wa Manchester City ataondoka mwishoni mwa msimu huu baada ya mabosi wa timu yake kuweka wazi swala hilo kwa kuwa hataongeza mkataba ndani ya kikosi hicho cha Manchester City. Sergio Kun Aguero, Mwargentina huyu aliweza kujiunga na Manchester City akitokea klabu ya Atletico Madrid kwa dau la paundi milioni 35 na anapewa nafasi ya kunyanyua taji la tano la Ligi Kuu England kwa kuwa amenyanyua mataji manne, FA taji moja, Ligi Cup mara tano, huku nyota huyo mwenye miaka 32 amekuwa imara uwanjani akifunga jumla ya mabao 257 kwenye mashindano yote akiwa amecheza jumla ya mechi 384. Anatajwa kuwekwa kwenye rada za Barcelona na Inter Milani ambao wanahitaji saini ya Mwargentina huyo Sergio Kun Aguero. Mkataba wa raia huyo wa Argentina unameguka msimu huu na mchezo wake wa kwanza ndani ya City ilikuwa ni dhidi ya Swansea uwanja wa Etihad, wakati ubao ulisoma Manchester City 4 Swansea 0, na anaingia kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote ndani ya Manchester City akifuatiwa na Eric Brook ambaye ana mabao 177, Tom Johnson ana mabao 166, anaongoza pia kwa kufunga hat-trick akiwa nazo 12.